Mtu hatari anaitwa Deborah Fernandez Mavambo.
Mmekwama wapi? Mnafunga mara nne mfululizo.
Simba shida nini?
Shida muoni Kayoko anatuhujumu.
Anahujumu nani?
Mechi yetu kwa nini achezeshe Kayoko? Kwani hakuna marefa wengine? Hakuna marefa wengine, hakuna. Mechi sisi tunashinda goli tunanyimwa. Mechi tunanyimwa. Wao wanashinda goli kama tuliofungwa sisi, mwasi hatujapewa, wanapewa wao kina nani?
Umehujumiwa na nani?
Kama nchi ya kwao wakae wao peke yao. Nasema kabisa kiongozi Mama Samia, kama nchi ya kwao Yanga wakae peke yao, sisi tuondoke. Kwa nini wanatuonea sisi? Mechi ile bali sisi ya kufungwa, mechi ya kushinda.
Kwani goli lina shida?
Goli yao ina shida, goli letu sisi lina shida gani?
Goli gani mmefunga?
Goli letu sisi lina shida gani tunashinda? Na Paulo yokufa kama walishinda wao, goli letu sisi lina shida gani?
Imeweza kama ni offside.
Offside ipo wapi? Kuna mpira kufa na offside, mpira kufa na offside. Mpira kufa na offside. Hebu naomba niache jamani.
Kwani Simba yako leo shida ilikuwa ni nini hasa?
Simba haina shida, viongozi wa TFF pamoja na kamati nzima wote wanatuhujumu Simba. Kama hataki waseme. Kama hataki waseme, mimi siwezi kuwalaumu viongozi kwa sababu wachezaji wamejituma, wamecheza. Wachezaji wamejituma na wamecheza.
Kwa hiyo shida sio Yanga.
Shida sio Yanga, shida ni viongozi. Na kama shida ni Yanga, kama nchi ni ya kwao, ligi ya kwao, wabaki peke yao. Ligi kama ya kwao, wabaki peke yao. Sisi tunashinda kwa nini tunanyima goli letu?
Naona ulikuja na uchawi.
Naomba uache, naomba uache, sitaki.
Ulikuja na uchawi.
Naomba mniache, sikizeni naomba kitu nyewe. Sikizeni.
Ungo na nini?
Sitaki tuje tuvunjane heshima, naombeni nipite jamani.
Sawa, kwa hiyo unaenda kulala.
Naombeni niondoke.
Unaenda kulala.
Naenda kufa, naenda kufa.
Unaenda kufa.
Naenda kufa, niacheni, niacheni, naenda kufa.
Sawa bwana, kifo chema.
Timu inahujumiwa. Timu inahujumiwa. Timu inaonewa. Kama timu ya kwao
Kwa mimi kama CAF, kama TFF nasema hivi.
Hapa fresh mwana.
Pole. Pole muweza, pole.
Oya, unaingia kwenye frame yangu. Tulia bana, mambo vipi? Nimeona umebeba ila hii ya ungo wa point. Leo point umezikosa. Msiba mzito. Watanzania wanataka kusikia kidogo kutoka kwako. Mambo vipi?
Kama ligi ya kwao wacheze wenyewe basi. Ligi wanatuhujumu, Simba wanaonekana kabisa, Simba wanahujumiwa. Simba wananyimwa goli, Simba wananyimwa penalti. Lakini wao goli ambalo waloshinda wao ndio kama tuwashinda.
Mmehujumiwa. Mlikuwa mmefungwa mara 4 mfululizo.
Kama muondoe kamera jamani, naombeni muondoe kamera. Naombeni muondoe kamera.
Vipi ungo leo unabebeka?
Jamani, naombeni mniache.
Sawa, ungo unabebeka leo.
Naomba mniache, naomba mniache, naomba mniache. Naomba mniache.
Watanzania wanataka kusikia.
Naomba mniache.
Basi. Unaenda kulala sasa.
Wananchi like to call you. Yeah, this is you are heading to the third derby in NBC Premier League after winning the previous two derbies. How are you preparing? How have you prepared your team ahead of this clash? And have you added anything into your books of team preparations, or you just stay on the statement that the winning tactics never change?
I get that.
Yes.
Good morning, everybody. At the beginning, I want to say thank you very much. A lot of people coming today. It's the big expectation, like always, and we are very happy to be back in the NBC Premier League, especially with this derby. It's a big game with the two top teams in Tanzania, and we are very well. We are calm, with joy, to wait in this moment for tomorrow. We prepare as well as possible better. You know, always after FIFA date is a little bit complicated for us because we have a lot of players national team in duty. Some players arrived yesterday, even some players arrived today. Like that, we cannot prepare in the best way possible, but we have habit and we do our best. And what for me always I say is not a special preparation. It's always the same preparation. We have our style, our type of work, everything. We continue like that, and it's true, it's a big, big game.
But for us, at the end of the day, it's 3 points, and we need to prepare to win the game in the best way possible. But we respect all opponents. We respect Simba as well. It's a very good quality bunch of players, have a good coach, history in life, football life, and hopefully will be a great game, fair play, and people will be very happy, enjoy. And I think always I say, it's very good for Tanzanian football, for Tanzanian image, and I love, and I'm proud to be inside or participate in this derby for the third time in my life.
Thank you, coach. Na karibisha maswali kwake Miguel Gamondi, karibu sana.
My name is Moses Kirungi from The Chanzo.
A little bit high, please.
My name is Moses Kirungi from The Chanzo.
Yeah.
Coach Miguel, you haven't lost a single derby game since you arrived in Tanzania, and you are currently the best defensive team in the league. So will it be a walkover game for you tomorrow?
Always is, I say always, me, I don't think too much in history. The past is the past. You need to revalidate every single game what you did before. And every game is different. Yes, we are, no, this season, the last season we've been the best defensive team as well. We have a lot of clean sheet this year. We are good. We are a top team. We are good. But me, I'm not sleeping in this stuff. Me, I always ready to prepare because the opponent want to win. Not only Simba, all the team want to win, and for that we need to be very, very cautious and working hard and maintain this type of focus we have for to win every single game. But tomorrow, I repeat, will be a very tough game. It's a very good side we opposite, and we need to make a big effort to continue in our game and to win the game.
Swali la pili.
Thank you. My name is Said Wamara from Bongo FM. Coach, we have seen some pictures of your rock defender, Ibrahim Bacca, showing that he is an injured. Is that right?
Predictable in each game with various changes and rotation in your squad.
Unpredictable?
You are unpredictable.
No, I understood predictable.
You are unpredictable in various games with changes and rotation in your squad. So will there be any surprises tomorrow?
Austrian unpredictable.
Should be always. It's a surprise. I cannot say, but sometimes me, I like